Taarifa nyingine, ugonjwa wa malaria ungali unaendelea kuwa tishio nchini, ugonjwa huu ukiathiri sana watu walio hatarini licha ya juhudi kubwa za miongo kadhaa za kukabiliana na ugonjwa huo. Wataalamu wa afya wametaja vikwazo kadhaa vinavyosababisha kusambaa kwake ambavyo ni pamoja na mazingira na upatikanaji mdogo wa huduma za afya. Zaidi ya hayo, kaunti ya Kisumu inatambuliwa kama eneo ambalo limeripoti viwango vya juu vya visa vya malaria. Ann Odida na taarifa hiyo.
Huu unaosambazwa na mbu aina ya Anopheles umekuwa ukitatiza taifa kwa muda mrefu. Licha ya hatua zilizopigwa, ugonjwa huu bado ni donda sugu kwa afya ya umma, ukiathiri sana makundi hasa watoto na wanawake wajawazito.
When a mother is pregnant, the malaria parasites tend to go and embed into the placenta. They go and attach into the placenta of the growing baby, and then it becomes very, very difficult to treat.
Upatikanaji mdogo wa huduma za afya, ufadhili mdogo na hali ya mazingira ni masuala yanayochochea kuenea kwa malaria nchini, lakini athari zinazidi kulemaza taifa, maendeleo ya kiuchumi yakiendelea kulemazwa.
If diagnostics, we use about 4 million diagnostics per year for malaria. That's a lot of money, and our diagnostics minimum is 300 shillings.
Huku mataifa mbalimbali yakiadhimisha siku ya malaria duniani, juhudi za kupambana na malaria zinaendelea kukumbatiwa na mashirika nchini Kenya yakitekeleza mipango mbalimbali ya kuzuia na kudhibiti ugonjwa huo.
We've found out that we can fight malaria as a collective, but if there is no individual responsibility, then we will not be able to achieve zero malaria in the country.
Baadhi ya juhudi hizo ni usambazaji wa vyandarua vilivyotiwa dawa kuzuia mbu wakati wa usiku, kunyunyizia dawa ya kuua mbu nyumbani na kuelimisha jamii kuhusu njia za kuzuia.
Yes, the interventions are there. We've gotten a lot of support from the Global Fund and other financiers as far as resources is concerned, but how are we utilizing these resources?
Kaunti ya Kisumu imetajwa kama kaunti iliyo na maambukizi zaidi ya ugonjwa wa malaria, wakazi wakisalia kusimulia changamoto ya malaria katika maisha yao.
We usually have so many cases of malaria, and it's because of I think the lake around, plus how we live in our environments at home.
Mara mingi changamoto ni upande wa madawa. Utapata watu ndio ni wagonjwa na malaria, na ukienda kwenye vituo vya hospitali ama kwenye kliniki unapata madawa haipo.
Udhabiti wa Kenya katika kutokomeza malaria unaonekana kupitia malengo yaliyoelezwa kikamilifu katika mpango wa kimkakati wa malaria wa Kenya KMS wa mwaka wa 2019 hadi mwaka 2023. Mpango huo ukiainisha malengo mbalimbali katika kukabili ugonjwa wa malaria katika jamii. Baadhi ya malengo hayo ni pamoja na kupunguza mzigo wa malaria nchini na pia kuchangia katika azma ya ulimwengu wa kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030. Malengo ya KMS yanapania kulinda makundi yaliyo hatarini, kudhibiti visa vya malaria, kuhamasisha jamii umuhimu wa kujikinga na kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa ugonjwa wa malaria. Ann Odida, TV47.